Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, wasemao husema kwamba cha mwenzako kikinyolewa chako pia kitie maji. Namaanisha nini mtazamaji? Namaanisha kwamba sasa baada ya Rais William Ruto kumwandama Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sasa mtu mwingine ambaye huenda akajipata kona mbaya ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, na ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda hivi karibuni Rais William Ruto akapanga njama ya kuweza kumnyang'anya kiti cha kuwa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba kuna sababu chungu nzima ambazo zinamfanya Rais William Ruto kutokuwa na imani na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Je, sababu hizo ni zipi? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulie taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, sijui kama umefuatilia taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba sasa viongozi wa chama cha ODM wanataka sasa Rais William Ruto aendelee kuongezea viti katika serikali ya Kenya Kwanza, na ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa viongozi hao wakiongozwa na Raila Amolo Odinga sasa wanataka Rais William Ruto aendelee kutengeneza nafasi zingine katika serikali ya Kenya Kwanza, ikiwemo nafasi katika bunge la kitaifa, na ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda sasa Moses Masika Wetangula nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na mtu mwingine katika bunge la kitaifa. Je, mbona nafasi hiyo aweze kunyang'anywa? Mtazamaji, sasa sababu ambazo zinamfanya huenda Rais William Ruto akakosa imani na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, ikumbuke kwamba Rais William Ruto alitaka Moses Masika Wetangula kuweza kuvunjilia mbali chama chake cha Ford Kenya ili aweze kujiunga na chama cha UDA, waweze kutengeneza muungano mwingine mkubwa ama chama kingine ambacho ni kikubwa, ambapo tuliweza kushuhudia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha ANC, namzungumzia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, aliweza kuvunjilia mbali chama chake cha ANC na kuweza kujumuisha chama hicho na chama cha UDA. Hii ikiashiria kwamba Rais William Ruto analenga kuhakikisha kwamba anavunja vunja vyama vyote kutoka eneo la magharibi mwa Kenya ili aweze kutengeneza chama kimoja ambacho ni kikubwa, na ambapo Mheshimiwa Moses Masika Wetangula aliweza kukataa, na hadi kufikia sasa bado Weta ni kiongozi wa chama cha Ford Kenya, jambo ambalo huenda halimfurahishi Rais William Ruto. Jambo lingine ambalo huenda linamfanya Mheshimiwa Moses Masika Wetangula kuwa target kwa Rais William Ruto ni kwamba Ruto anajua vizuri kwamba Raila Amolo Odinga ako na usemi mkubwa katika kura za maeneo ya Nyanza na vilevile maeneo ya magharibi mwa Kenya, na vilevile Ruto anajua vizuri kwamba endapo atakosa kura za eneo la Mlima Kenya, basi atakuwa analenga kupata kura za eneo la Nyanza na vilevile kule maeneo ya magharibi mwa Kenya. Na ndio maana sasa Ruto anataka kuweza kumshawishi ama kumsaidia Raila Amolo Odinga aweze kumpatia vyeo mbalimbali katika serikali yake ili kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo la Nyanza wanamuunga mkono Mheshimiwa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao mwaka 2027. Na sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Mheshimiwa Moses Masika Wetangula akawa kiongozi wa hivi karibuni ambaye pia ataweza kung'olewa mamlakani ama ataweza kunyang'anywa kiti cha kuwa spika wa bunge la kitaifa, ambapo taarifa zimeanza kuenea sasa kwamba Wetangula sasa ni mojawapo ya viongozi ambao walikataa kukubali vyama vyao viweze kuvunjiliwa mbali na kuweza kujumuishwa ndani ya chama cha UDA, ambapo tuliweza kushuhudia Mheshimiwa Cleophas Malala mara nyingi alikuwa analaumu sana Mheshimiwa Masika Wetangula na Musalia Mudavadi ambao walikataa kuweza kujumuisha vyama vyao na chama cha UDA. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba huenda Wetangula pia mambo yake yako mabaya ama huenda akaweza kujiondoa vilevile ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo tunajua kwamba siasa huwa zinabadilika kila mara, na Raila Amolo Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, hiyo imekuwa ni tishio kubwa kwa viongozi ambao wanafanya kazi na Rais William Ruto.